Tuliyoyasema huku juu. Waislamu, maisha yetu sisi haya ni mahduda, yani ni maisha yenye limit. Aloandikiwa kuishi miaka 100 hawezi kupata miaka 100 na siku moja, ni mia mia tu. Aloandikiwa kuishi miaka 6 ni 6 tu aloandikiwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake akataka tukija hapa maishani hapa tutumie nafasi yetu ya uhai tujitengenezee, kwa sababu hapa sio ndo mwisho. Mwisho uko mbele yake yeye, kama aya tulioisoma hapa wakati tunaswali kwamba idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yawmaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum. Hapa Mungu anakielezea kiyama kwamba ni siku ya kutisha sana, lakini sehemu kubwa inayotisha katika siku ya kiyama sio hiyo mbingu kuanguka au ardhi kupasuka au bahari kushika moto au vile vitimbi vya kidunia, matetemeko, idha zulzilatil ardu hayo yote ni ya kawaida sana siku ile, sawa sawa, kwa sababu kitisho na kivambo kikiwa kikubwa mtu anakufa, imeisha. Lakini kitu kinachotisha siku ya kiyama ni hii, yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum. Hii hapa ndo panatisha, mzee Daudi hapa, mtizame. Siku hii watakuja watu makundi kwa makundi, Wanakuja kwa Mungu liyurau a'malahum, ili wakaonyeshwe matendo yao. Msalie Mtume Muhammad. Hebu kwanza sogeni mbele kidogo, tuzungumze kiyama hapa kidogo. Hebu sogeni, wala usipate tabu, sogeni kwa dakika 5 tu. Sogeni, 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 na mimi nasogea mpaka hapa. Weka vizuri kamera yako hapa, unanipata? Tuzungumze kiyama, maana tuko serious sasa. Sogeni kidogo Waislamu, sogeni. Hashim, sogea basi, nakaa mbali bwana, nataka kufanya taswiri. Kiyama hapa Mungu anazungumza idha zulzilatil ardu zilzala, siku ardhi itakapotetemeshwa tetemeko lake la kweli. Ndio inaitwa ile, kizungu inaitwaje? Tetemeko la ardhi. Hiyo hiyo mlosema nyie, earthquake, earthquake. Ile Kiswahili inaitwa tetemeko, Kiarabu inaitwa zilzal, zilzal. Kidigo inaitwaje? Jamani, tetemeko la ardhi tunalijua? Lilipita miaka kama 5 nyuma. Mimi nilikuwa humu msikitini juu, na watu huko walikuwa wanaswali, tunaswali swala ya magharibi au isha. Eti Ramadhani kwa isha hiyo. Magharibi isha, nakumbuka isha kwa sababu nilimtuma magharibi aende sehemu, tumeswali magharibi, nikamwambia nenda pahala unikute hapa wakati wa swala ya isha. Huyu lilimkuta huko alipokwenda, mimi kule juu na waumini wenzangu wako hapa, tunaswali, tunaondoka ya tahiyatu ya pili ile Rakaa ya tatu. Nakumbuka hivi hivi. Kiasi tunasimama tu katika rakaa ya tatu, Mwenyezi Mungu akapitisha kitu hapo. Bwana ukuwepo bwana wewe. Ukuwepo. Wa kwanza kukimbia Imam Mursalina. Maana anatuinua na ile Allahu Akbar. Tukakutana pale nje pale. Kila mmoja anamuuliza mwenzie, nini ile? Hakuna mwenye jibu. Ilipita hapa, lakini huko ilipokwenda Msumbiji huko ilikuwa kazi kubwa sana. Sababu ilienda kusini huko. Zilzal. Na hapa ilipita kidogo tu. Lakini huku Bukoba lilifanya kazi kubwa zaidi. Si tunakumbuka ile? Mimi katika umri wangu nishakutana na matukio yale mara mbili. Hapa na kipindi kile nasoma Cairo, Misri. Nilikuwa sehemu moja inaitwa Street Zainab. Street Na kwa vile mimi napenda penda mpira, nilikwenda sehemu hiyo kutizama mpira.
Zainab.
Sasa wakati watu wako off time, mimi nikaingia Daurul Miyah toilet. Nikakaa katika, unajua vyoo vya wenzetu vya kukaa vile. Sasa nimekaa hivi naona kile choo kinalala hivi. Na mimi nalala, nakaa tena, nalala tena. Haya mambo gani? Au ndio cha mtinya mtinya? Ushamba tena. Lakini nikitizama juu kuna taa kama hiyo, unaona hiyo? Tizameni juu. Ikawa ina kwa vile mimi Mswahili nikasema jini kaingia huyu. Ananitingisha tingisha, alafu nikatoka mbio kule. Sasa sikumbuki nilistanji, sikumbuki. Lakini nilitoka. Nilivyotoka pale sitting room nilipokuwa na zangu, simuoni hata mmoja. TV kwa peke yake imegeuka. Viti vile vimeanguka. Nikaona oho. Natoka nje kama vile wenzangu wako upande wananiita, wewe utakufa huko. Nikawahi kukimbia. Nakumbuka barabara ile ilikuwa kubwa sana, mara mbili ya hii. Kwa sababu hii ni mbili mbili. Ile kwa nne alafu nne tena. Sikuangalia kule wala kushoto. Nikavuka, nikaambia ilikuwa tetemeko. Kwa mara ya kwanza hiyo nikanusurika, mara nikuta hapa. Kwa hiyo tetemeko ndio hilo. Sasa Mwenyezi Mungu matetemeko yote katika sura hii anayakataa, anasema idha zulzilatil ardu zilzal, siku itakapotetemeshwa ardhi, hilo tetemeko lake la kweli, tetemeko lake, maana haya mengine yote ya uongo uongo, sijui likoje hilo. Akasema wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi ikitetemeshwa itatoa mizigo yake. Chini huku katika ardhi kuna mizigo. Maana yake nini? Itakuja upside down. Kizungu hicho eh? Upside, cha chini kitakuja juu na cha juu kita. Kwa hiyo huu msikiti kama utakuwepo siku hiyo utakwenda chini. Na vile vya chini, we mpinduko huo ukikukuta ukoje siku hiyo? Sawa sawa. Wa akhrajat al-ard wa qala al-insanu ma laha, binadamu wataulizana kama tulivyoulizana pale siku ile, nini hiki? Sawa sawa. Mungu anasema mimi nimeiamrisha, bi anna rabbaka au hala. Sasa anasema hayo yote sio kitu, kituko na kitisho ni ikia yauma idhin yasduru nnasu ashtata, siku hiyo watakuja watu kwa makundi, liurau a'malahum, wakaonyeshwe matendo yao. Hapa ndio panapotisha. Ngoja inayotisha inaweza kama usielewe hivi tetemeko iwe dogo kuliko kuonyeshwa mtu alichokifanya. Tayib, wake mzuri unaumwa, kisha panawashawasha kwenye koo, unaenda kwa daktari, anasema ngoja tu Tukupime tugundue ni muwasho wa kawaida huu au kensa. Mmenielewa vizuri eh? Hapa kuna faje? Kuna keta kereketa kila ukilala una ngoja nje kwa daktari. Wiki ya tatu hii daktari anambia ngoja tukupime, anatia kitu chake, kuna kitu kinaitwa culture, naenda kuotesha ili nijue huu ni mwasho wa mafua au umekozi kensa. Sasa unakubali, unatolewa hii, inaenda, unaambiwa baada ya wiki moja uje. Siku hii unaionaje? Hamjaelewa eh? Siku ya kwenda kuchukua majibu kwamba ni kohozi la kawaida au ni siku nzuri hiyo. Mapigo ya moyo tangu asubuhi yanaanza. Hata ile kutolewa damu ya hapa hiyo sasa inaeleweka hiyo. Ukitolewa ngoja tukutoe damu hapo. Hiyo watu wengi hawajaenda kuchukua majibu. Anakwenda mwenyewe mpaka dirishani pale, anaangalia kulia kushoto, ah, imesi, anatoka. Sasa wewe unataka kupona. Umeona mtu anaogopa mwenyewe damu yake mwenyewe anaifanyaje? Nani kishapima damu yako? Hasa kipindi hichi sasa hivi uowe mpaka tupimane, shehe, posa zinakufa huko. Mimi unioi mpaka twende kwa daktari. Abesa kwa daktari nini bwana? Kwa daktari kama utaki wewe sema tu bwana. Kwa daktari. Mtoto wa kike anakwambia sikiliza bwana, sikujui mimi unapotoka. Utoke Buguruni huko mimi niko tukapime. Basi tena kwa sababu wewe tena ndo mruchu mruchu unakwenda unapima, siku ya majibu na ndoa imefia hapo. Ndio hii yaumaidhin yasduru nnasu ashtan liyurau. Siku hii watakuja watu kwa kuonyeshwa majibu yao ya maisha ya miaka 60 au 40 au 100 ulioishi huko. Ambia mzee, panga foleni. Siku moja mbaya sana. Kisha Mungu anasema kabisa, faman ya'mal mithqala dharratin khaira. Hapo siku hiyo mzani wa Mungu ni mkali kweli kweli, hata kheri ndogo itaonekana. Usidharau hata kheri itaonekana. Vile vile hata shari ndogo itaonekana. Kwa hiyo hapa nakwambia usidharau chochote, la tahkiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau shari kwamba hichi kitu hichi tu wacha wacha, kwani mimi nikimkonya ndo nini? Imo hiyo. Kwa hiyo konyeza plus konyeza plus konyeza ziko tu jahannam. Inaeleweka vizuri eh? Kwa mlango huo ndio nikaja na hotuba hii ya leo. Twendeni tukatafute kheri, ziwe nyingi sana za kutosha, ndizo zitakazotusaidia kule. Kila unachokiona hichi ni cha kheri, brother, fanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makisema tunajifundisha kwa mtume na maswahaba. Siku moja akatoka usiku kaingia msikitini ghafla. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa jirani kama vile jengo lile na msikiti. Namaliza eh? Kaingia msikitini ghafla, kawakuta maswahaba wamekaa wengi kama hivi, wameacha majumba yao, wako msikitini. Akawaambia, nyie mnafanya nini hapa? Kwa nini anawauliza? Kwa sababu hakuwaambia kaeni. Na alivyoondoka baada ya swala ya Isha, aliwaacha nao wamefanya, wametimka. Kisha baadaye wakarudi bila ya mtume kuwepo, bila ya wao kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hafichiki, huwezi kumficha jambo, akaja akawakuta tele, nyie mnafanya nini? Hadithi hiyo ameipokea moja kwa moja Muawiya ibn Abi Sufyan, na Imam Nasai ameiweka katika kitabu chake.
Ukurasa au hadithi namba 5441. Ukirudi kule maktaba katafute. Anawaambia nini hapa nyie? Wakamwambia ya Rasulullah, hujatuambia jambo hili, lakini sisi tuko hapa tuna mambo yetu haya mangapi? La kwanza, nadu Allah, tunamuomba Mungu, tuna dhiki zetu sisi, tuna shida zetu, tunamuomba Mungu atuondoshee shida, lakini tuna mambo ya kheri tunayataka, Mungu atuvutie. La pili, nahmaduhu ala ma hadana lidinihi, tunamhimidi, tunamshukuru kwa sababu katuongoza kutufanya sie Waislamu. Tusingekuwa Waislamu leo tungekuwa majusi tunaabudu moto, tungekuwa baniani tunaabudu ng'ombe, tungekuwa wapagani tunaabudu miti, tungekuwa tunaabudu mijoka, au tungekuwa hatuna dini, ingekuwa sisi na nyoka na ng'ombe sawa sawa tu, yule abudu na mimi siabudu, wote tuko mitaani namna hii. Shehe, kutoabudu nako ni unyama. Unakaa mchana hujaswali, usiku hujaswali, huo upunda tena. Afwa minkum. Sawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. La kwanza tunamuomba, lakini cha pili tunamshukuru katufanya sisi ni Waislamu. Tumekuwa tuna desturi, tuna sheria, tuna mipaka ya maisha. Lakini cha tatu, nahmaduhu ala ma manna alaina bika, tunamshukuru kwa sababu ametuneemesha kwa kumfanya wewe uwe mtume wetu. Wewe ni mtume bora katika mitume yote 120,000 na kitu, wewe ndio bosi. Sasa wewe bosi wa mitume, uwe sisi ndio mtume wetu. Hili bwana tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, kwa sababu wakina Musa walitaka kuuacha utume wawe kama sisi chini yako. Mungu akamwambia la inni istafaituka ala nasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minashakirin. Musa alitaka hayo, akamwambia a, wewe nishakufanya mtume, baki hapo hapo, waache wakina Walidi. Kwa tunamshukuru kwa mambo matatu. Mambo matatu haya mtume hakuwaambia huko, na ndio maana anafanya anawauliza, akawaambia Allahi ma ajlasakum huna illa dhaka, mnaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hakuna kilichoweka hapa isipokuwa hayo mambo matatu. Maswahaba hawakuwa na nidhamu ya woga, hawakusema vingine. Maana sisi tunakuwa na nidhamu ya woga. Unaweza kukuta sehemu umekaa vizuri tu, umekaa kaa, ghafla akatokea polisi, umekaa na wewe unafanya nini hapa? Baada ya kumwambia naleta tasbih, na peruzi peruzi tu, unabadilisha msimamo kwa sababu kakusimamia nani? Polisi. Maswahaba wakamwambia Allah, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, ma ajlasana huna illa dhaka, hakuna kilichotuweka hapa isipokuwa jambo hilo hilo tu, hatukuongopei mtume. Akawaambia sina maana kwamba nakuapisheni kwa sababu na watuhumu, hapana, isipokuwa kaja Jibril, atani Jibrilu, nilikuwa nimelala ndani, atani Jibrilu alaihi salam, Jibrili amenijia, fa akhbarani, akanipa habari mimi, bi anna Allah ta'ala yubahi bikum malaikatahu al'an, kwamba Mwenyezi Mungu hivi sasa,
Swalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala bale kale.
kwamba Mungu hivi sasa anajifaharisha kwa hichi kikazi chenu ambacho mimi sijawaambia, mnatafuta kheri zenu.
Nyie mswalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala bale kale.
Mmeelewa vizuri? Huo ndio mwendo. Wewe pamoja na kuswali kwako na kufunga kwako na kuhiji kwako na kutoa zaka kwako, tafuta na kheri nyingine zifanye. Hicho Mungu anakipenda sana, na ndio utakuwa utaelewa maana ya ujio ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi. Usitosheke na kheri kama vile usivyotosheka na pesa, basi wewe usitosheke na kheri. Mmoja katika tabi'in anasema kwamba adraktu qauman, nimekutana na watu hao hawatosheki na kufanya kheri kama nyinyi msivyotosheka na kutafuta pesa. Nyesi hata wakati huna hela, sasa nikipata buku nitafurahi.
Baadaye sasa nikipata 2000, ukipata 2000 unataka ngapi? Ukipata 3 unataka ngapi? Ukipata 6 unataka ngapi? Ukipata bilioni unataka? Ukipata trilioni unataka? Sisi wote pia ndio sisi tulivyo, hela hazitoshi. Basi kuna watu hawakutosheka na kheri, hawakutosheka na kheri, nafanya yale yote aliyoyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu na wenyewe wanajiongezea. Si unajua kwamba ile Rabbana walakal hamdu akusema Mtume ile mil as-samawati al-ardh wa mil ma shi'ta min shay, yani Mtume alikuwa anaswali hivi, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, akaibuka huku mtu mmoja, Rabbana walakal hamdu samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Mtu darwishi wa kisahaba, Mtume akapiga pele sijida. Alipomaliza akasema, nani yule alikuwa alisema maneno yale? Nani? Hakujificha, akasema mimi. Mimi hapa. Akanambia, unajua ukaenda kuuliza, nimewaona zaidi ya malaika 70,000 wanaligombania neno lako. Sijui mupo. Nendeni mkafanye kheri. Kheri ni nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi mna matatizo ya kujua nini kheri nini shari. Kuna vitu mnaona ni kheri kumbe ni shari, na kuna vitu ni shari nyewe mnaviona ni kheri. Nisikilizeni hapo nimalize pointi yangu ya leo. Na ndio maana utakuta jambo hilo hilo wewe unaliona kheri, mwenzio analiona nini? Shari. Kwa mfano mabadiliko ya awamu, mabadiliko za uongozi. Akiingia rais anakuja na baraza jipya la mawaziri. Akitoka huyu akija mwingine anakuja na baraza jipya la. Sasa nakupeni mfano. Hivi kaingia rais kachagua mawaziri wapya, wale waliokuwepo ujio wa rais huu kwao nini? Kheri shari. Na wale walioingia, narudia tena, ameingia rais na mawaziri wake akatoa waliokuwepo. Hivi wale waliotolewa uingiaji wa rais huyu kwao nini? Ni kheri au ni shari? Shari. Na wale walioingia, haiwezekani jambo moja hilo hilo likawa kheri hilo likawa shari, haiwezekani. Lazima iwe ni kheri tu au ni shari tu. Hiyo miaka ni sawa sawa na kusema mtu kaja hakuja, kaka akasimama. Ushai kumuona mtu wakati huo kaka akasimama? Kwamba hapo hapo kaka na hapo hapo kaka? Haiwezekani. Vidani la yajtamia. Jambo ima ni kheri tu au ni shari tu. Haiwezekani ubinafsishaji wa makampuni ikiingia management mpya na waajiriwa wapya, na wale waliotoka, hawa walioingia waseme ni kheri, waliotoka ni shari, kwa jambo moja linaitwa ubinafsishaji. Ima ubinafsishaji ni kheri au ubinafsishaji ni sasa nini kheri nini shari? Mtu kaoa alafu akamwacha mke, yule alioachwa kwake ni aliolewa sasa hivi, haiwezekani. Lazima iwe kheri au shari tu. Sawa sawa. Aliopoteza wallet kwake nini? Aliokota, haiwezekani. Lazima iwe neema tu au ni shari tu. Si mnanielewa vizuri? Sasa basi niwaambie ukweli, kheri ni pepo, shari ni moto. Hamna kingine. Kinachokupeleka peponi hiyo ndio kheri yako, na kinachokupeleka motoni hiyo ndio shari yako. Hakuna maelezo mengine ya kheri na shari zaidi ya hayo. Ukiona hichi kitanipeleka peponi, hiyo ndio kheri. Hichi kitanipeleka motoni, hiyo ni shari. Ndio pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kulifanya jambo zingatia mwisho wake. Mwisho huko, fa in kana khairan, likiwa linakupeleka peponi, famdhi, lifanye. Wa in kana sharran, na likiwa linakupeleka motoni, fantahi, liache. Tena katika mtaa huo sio lazima mtume afanye, sio lazima. Kuna vitu vingi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuvifanya, vitabaki kuwa ni kheri.
Ndio nikakupeni habari ya msahafu, nikakupeni habari ya nukta, nikakupeni habari ya shikli, mpaka huu msabaka wa mashindano ya Qur'ani. Mashindano ya kheri au shari? Kheri tu. Mtume kafanya. Juzi hapa tumemaliza mashindano ya Qur'ani ya wanawake. Hebu niambie yalifanyika huko? Sasa ile pale ni shari. Tutawaachaje watoto wa kike tusiwashindanishe Qur'ani wakati wanashindanishwa katika mafestival? Amuwaoni? Watoto wa kike wanavyoimba hizo nyimbo huko, wakina Zuchu, wakina nani, amuwaoni? Jamani, amuwaoni? Kulikuwa na watu wengine, kuna watu katika Uislamu wanaitwa almustambituna min alkhairi sharra. Almustambituna min alkhairi, wao wanachamua shari kwenye kheri. Yani katika kila jambo la kheri wao wanaleta shari pale. Wanakuja na mfano, haiwezekani mashindano ya wanawake, watoto wa kike wanasomeshwa pale, watoto wa kike wanasomeshwa Qur'an. Sasa ukikaa atalitengeneza mpaka tuna hii shari. Hapana, mwanamke anasoma Qur'ani tena kwa kelele na watu wanaisikia, haijakatazwa. Saidna Umar amesilimu kwa kusikia Qur'ani iliyosomwa na mwanamke. Uongo kweli? Suratu Maryam kasoma yule mama, suratu Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Umar ile ndio ikamleta katika Uislamu. Uongo kweli? Kasoma Abubakar pale mwanamke. Kwa hiyo watoto wa kike wanasoma Qur'ani, tuwashindanishe ili waone na tuwaekee zawadi. Mnanielewa vizuri? Haya. Masala wewe tafuta kheri tu. Leo nataka kwambia ukitoka hapa Sheikh Abdallah, nenda katafute mambo ya kheri ili Uislamu uendelee. Leo tuna misikiti ya gorofa kama hivi, ndio alotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutuachia. Lakini kwa sababu ni kheri, hebu angalia msikiti namna ile, una swali una wasiwasi. Sio kama ule msikiti wakati huo nilihadithiwa huku kwetu kipindi cha Mjerumani, kipindi cha Mjerumani alikuwa mkali kidogo. Ghafla kaingia pahala kawakuta watu wanaswali ya dhuhuri mchana wakati wa kufanya kazi. Mjerumani akaingia akawatia mabuti, piga bakora, wazee wale wakakurupuka wakaenda huko nje. Akabaki sasa yule Mjerumani msikitini, msikiti wa kizamani ule unaouliza nianguke ni sianguke, niue nsiue, ule misikiti ile ina tandabui na kila kitu. Sasa akakaa anaangalia, hivi ya watu humu wanapata raha gani? Anauswawirisha swawirisha, akaambia tutakuonyesha. Msikiti ukaanguka na yuko mle mle ndani, kwa sababu wenyewe walikuwa wakiingia mle ndani kwa tauhidi, msikiti unawatumikia. Yeye kaingia kuudharau, sasa unajidharau ukamchukua. Hapana. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu, alafu wa'budu rabbakum waf'alul khaira, mwisho la'allakum tuflihun. Tusiletewe fikra za kwamba hakuna kufanya kheri. Fanya kheri, tafuta kheri ili Uislamu upate kuendelea. Zikija kheri nyingi, Uislamu ndio utasonga mbele. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ni wakati wa dua sasa. Tuna mambo mengi sana, na alhamdulillah leo nimepata simu nyingi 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 sana kuhusiana na watu kuhitaji dua yetu, watu wa Kichangani. Wakati niko jirani hapo, ndugu yangu mmoja Bwana Mrisho akanipigia simu kwamba ana vijana wake wanafanya jambo fulani hivi, akataka dua, lakini na mimi vivyo nina mambo yangu, nasafiri na nyinyi najua kila mmoja ana matatizo yake. Kwa dakika hizi chache, kaka Sabri nimekuona hapo. Kwa dakika hizi chache inshallah, kila mtu mwenye biashara yake, mwenye maradhi yake, matakwa yake, tutie fatha na mimi nakaa chini, tutasoma alhamdu, alam kursiyu na alam nashrah na zile sura tatu, tutamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atukubalie mambo yetu. Al-Fatiha. Alhamdulillah alamin arrahman mustaqim alladhina alaihim ghayril maghdubi alaihim.
Man dha alladhi yashfa'u illa ma baina aydihim yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bayt alladhi at'amahum wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Wa a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
Sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi
wa sahbihi wa
Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim.
Salat abdin khallat hilatuhu wa rasuluhu hilatuhu wa ولكل كرب فرج عنا ما نحن في سر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم عليهم في الضمير ويسمع
الرحمن